Mechi ya leo bwana ilikuwa tafu kidogo. Kuna muda mambo
Yes, mechi ilikuwa nzuri kwa sababu unajua timu mbili zimekutana, matokeo yaliyopita yalikuwa sio mazuri sana. Hapa Singida 2-2 dhidi ya Pamba, lakini Mashujaa wametoka kupoteza dhidi ya Yanga mabao mengi sana, matano. Wameruhusu mabao matatu kufungwa. Kwa hiyo tough, tunatazama dakika 45 zile za kwanza, reaction kwa pande zote mbili. Unaona jinsi ambavyo Singida wameingia, lakini Mashujaa matumizi ya nguvu yalikuwa ni mengi sana katikati ya kiwanja tumeona, lakini dakika 45 za pili zimeamua. Kwa hiyo nafikiri ni kutokana tu na approach ya game kwa walimu wa timu zote mbili.
Okay. Ulitangaza mechi iliyopita ya Singida Black Stars dhidi ya Pamba na umetangaza hii ya leo pia. Wewe unaona kuna utofauti gani kati ya mechi iliyopita na utofauti wa leo kwa mazingira ya kiufundi zaidi na namna mchezo ulivyochezwa?
Utofauti upo kwa sababu ukiangalia hata kikosi cha Singida, miongoni mwa wachezaji ambao tulitegemea kuwaona hawakuwepo, Maruf Tchakei, lakini Emmanuel Kwame Keyekeh leo ameingia kwenye kikosi.
Ndio. Ndio.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi ni wachezaji wazuri sana kwenye kikosi cha Singida Black Stars.
Ndio. Ndio.
Kukosekana kwa hawa wachezaji kwa baadhi ya michezo kadhaa, unaona Singida ilikuwa ina shake hivi.
Shake, yeah.
Lakini leo tumeona wameingia Kwame Keyekeh kipindi cha pili, alikuwa ame maintain game pamoja na Idi Khalid Habibu eneo la katikati, Maruf Tchakei muda wote eneo la uwanja, sehemu yote unamkuta.
Ndio.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Singida walikuwa wamejisimika katika mchezo leo.
Ndio. Ndio.
Tofauti kubwa zaidi katika mchezo uliopita dhidi ya Pamba.
Okay.
Unahisi tatizo ni kukosekana kwa Tchakei ndo Singida imekuwa haipati matokeo mazuri zaidi?
Singida na wachezaji wengi wazuri na watu wamekuwa wakiyasikilizia majina, lakini ufit wa wachezaji unategemeana labda pengine na mwalimu ameandaa kwa kiasi gani kule katika mchezo husika. Victorien Adebayor ni mchezaji mkubwa sana barani Afrika, lakini bado hajawafiti kama yule ambaye tumemzoea. Emmanuel Kwame Keyekeh kabla hajapata injuries ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi wameshachukua zaidi ya tuzo tatu bila shaka za NBC Premier League. Kwa hiyo hapo hapana shaka kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Maruf Tchakei halikadhalika ni miongoni mwa wachezaji ambao ukiangalia magoli ambayo amefunga ndani ya Singida Black Stars, 5 plus ya magoli anayo pengine kwenye kikosi. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Hao wengine ambao walikuwa wanaingia ni wachezaji ambao kuweza kukopa mazingira, kwa sababu wengi wao wameingia katika hili dirisha dogo la usajili. Jonathan Sowah anategemea ule tunasema experience yake katika soka la Afrika, amekuwa ni mshambuliaji mzuri. Elvis Rupia ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa michezo kadhaa anaingia na kutoka. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi ambayo yamepelekea Singida pengine kupata hayo mabadiliko ya matokeo ambayo amekuwa akiyapata katika mechi ambazo amecheza.
Pointi 41. Juu yao Azam tofauti ya pointi 3. Unaona Singida wakimaliza ligi wakiwa nafasi ya 4 kama malengo jinsi yalivyo ya kushiriki michuano ya klabu bingwa msimu ujao?
Kutabiri ligi hii ya NBC msimu ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu hata resi ya ubingwa, si unaona inavyokwenda, huyu anakwenda juu anashuka, huyu anakwenda anashuka. Nafasi ya pili Singida, amini Azam FC, kuna mechi kadhaa amepoteza hapa katikati. Singida Big nani Black Stars bila shaka na wao hivyo hivyo. Kwa hiyo kutabiri ile top 4 kwamba nani anakwenda kuchukua ubingwa bado ni ngumu, lakini pia hata kutabiri nani anaingia top 4 kwa sababu kuna Tabora huko anakuja, bado ni ngumu kutabiri. Kwa kweli nafikiri ni kitu kigumu sana, bado ni ngumu kwa timu ambazo zinakwenda kuingia katika top
Ukiachana na Sowah, mchezaji wako yupi bora ambaye umemuona kwenye mechi ya leo?
4. Mechi ya leo kwa upande wa Singida au kwa upande wa timu zote?
Kwa pande zote mbili. Au unaweza ukataja Mashujaa pamoja na Singida.
Kwa upande wa Singida miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana, kuna mlinzi wa kushoto Ibrahim Imoro.
Yes.
Amekuwa na kiwango bora sana Ibrahim Imoro.
Kwa mechi ya kwanza alicheza Gadiel Michael.
Ya. Kwa hiyo kwangu mimi Ibrahim Imoro, ingawaje pamoja na Jonathan Sowah ameweka goli mbili, lakini Ibrahim Imoro ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechagiza sana. Lakini kwa upande wa Mashujaa, nachelea kusema nani ambaye alikuwa bora katika mchezo wa leo, nimseme tu goalkeeper Eric Johola.
Okay. Wakati tunazungumza na msemaji wa Singida Black Stars Masanza alisema kwamba katika performance nzuri ambazo amezirate kwa msimu huu ni performance ya Singida Black Stars dhidi ya Yanga iliyofanyika Zanzibar mzunguko wa kwanza na performance hii ya leo. Ndio wachezaji wamecheza kwa intensity na ile kasi kama ile mechi ya kwanza. Wewe unahisi ni kwa nini zinakuwa mechi hizi mbili hapa katikati, kwa nini walipoteana? Na kuna baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanasemekana kwa mashabiki pamoja na wadau wa soka kwamba pengine kuchezesha zile double strikers ya Sowah pamoja na Rupia ilikuwa inapunguza kama ubunifu fulani hivi uwanjani. Wewe unazungumziaje kwenye swala hili?
Masanza amesema kwa mtazamo wake kwa sababu ni msemaji wa Singida Black Stars.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwangu mimi kuna mechi nyingi Singida wamecheza vizuri.
Ndio.
Amechagua mechi ya Yanga kule Zanzibar kwa sababu ilikuwa ni Big match, si ndio? Wamefunga goli moja, walikuwa katika kiwango bora sana, lakini kuna michezo mingine wamecheza vizuri Singida Black Stars, lakini kwa hayo mengine inategemeana tu na hali halisi ya mazingira. Unajua timu zetu zimekuwa zikibadilika badilika, technical bench imekuwa ikibadilika, mwalimu akija anakuja na mambo haya. Kama leo tumeona Melis Medo wakati mwingine alikuwa ananyanyuka kutoa maelekezo, lakini David Ouma wakati mwingine yeye ndio anasimama kama head coach kutoa maelekezo. Kwa hiyo haya mambo yanabadilika katika soka. All in all, nasema kwamba mechi ilikuwa nzuri kwa dakika zote 90, Singida wamecheza vizuri, wamedeserve kuchukua alama tatu.
Shukrani.
Shukrani sana.
Shukrani.